Septemba 28 kila mwaka mwanadada Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania na star wa Bongo Movie husherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na kwa mwaka huu Wema Sepetu ameisherehekea kitofauti kidogo baada ya kuandaa event kubwa pale Mlimani City ambayo aliipa jina la BirthdayGala na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali pamoja na viongozi wa kiserikali. Offcourse Wema Sepetu alifika katika viwanja vya Mlimani City na huku akitanguliwa na msanii kutoka Ghana Van Vicker ambaye pia yumo katika movie hiyo ya TanzaniaSweetheart Wema Sepetu. So baada ya kushuka kwenye gari ilikuwa ngumu Wema kuzungumza na waandishi wa habari. Hebu tazama hali ilivyokuwa pale Mlimani City baada ya Wema kushuka. Bwana, lakini mama mzazi wa Wema Sepetu alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na haya ndiyo ambayo ameyasema kuhusu mwanae Wema Sepetu.
Ni mtu ambaye amekuwa mtu mzima, anajitegemea na anaweza kusafiri kwenda popote pale. Sasa mimi siwezi kuwa na hofu kwa sababu alijua kwamba anaenda kufanya nini. Hiyo ni mawazo yangu na nafikiri mawazo ya kila mzazi na kila mtu yeyote. Hata wewe pia unaweza ukasafiri ukaenda kufanya vitu vya maana ambaye unajua kwamba sasa hivi unapaswa unakwenda, unapokwenda unaenda kufanya nini, lengo lako ni nini hasa kwa maisha yako ya baadaye. Sasa alichoenda amekifanya, na nafikiri wote tumejumuika hapa tunajua kwamba tumekuja kuangalia Wema alienda Ghana kufanya nini na Van Vicker au vipi? Vya maendeleo kwake yeye na kwa taifa letu na kwa Tanzania.
Okay mama, sawa. Baada ya movie hii kutoka, unamuona wapi mwanao mpaka hapo baadaye?
Baada
Baada ya movie hii kutoka, I mean kuweza kuuza, then unamuona wapi Wema Sepetu kwa hapo baadaye?
sasa mimi nitamuona wapi? Yeye ndo atatuambia kwamba tutamuona wapi. Mimi ukiniuliza kwamba nitamuona wapi, siwezi kukupa jibu kwamba nitamuona wapi. Yeye atatuonyesha kwamba alipofika anataka apande daraja afike wapi. That is it.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.